Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya hili swala ambalo lilikuwa limesambaa sana katika mitandao ya kijamii siku kama mbili hivi zilizopita. So hii bwana inahusiana na issue nzima ya zile picha chafu ambazo watu wengi sana wamezihusisha na watu wawili maarufu hapa Bongo. Huyu hapa si mwingine bali ni mtu na mwanae, namzungumzia Kajala pamoja na Paula. Sasa kuna picha ambazo kiukweli hazikuwa nzuri kabisa na watu walikuwa wanazilinganisha au kuzifananisha kwamba na wakisema kwamba inasemekana au inawezekana wakawa ni Kajala pamoja na mwanae ndio waliokuwepo katika zile picha chafu ambazo zimesambaa. Sasa hii ni issue ambayo kiukweli imemkera sana Kajala, lakini sio Kajala tu, imewakera watu wengine wengi. So ni kwamba Kajala amefunguka mazito kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ni issue ambayo kiukweli ameonyesha kwamba amekanusha vikali kuhusiana na hiyo situation, na watu wengi sana, wasanii wengi sana wametokea kwa ajili ya kumsupport kuhusiana na hii situation, kwamba ni kitu ambacho kinamchafua hususan katika macho ya jamii, akiwa kama celebrity, akiwa kama binadamu mwanamke, akiwa kama mama pia. So ni kitu ambacho kimemchafua kwa namna moja au nyingine, iwapo kama watu wasingeelewa au wangechukulia vingine, lakini ni issue ambayo haikuwa na ukweli wowote. Hivyo basi Kajala aliaddress, lakini kuna watu wengi sana pia walipita kwa ajili ya kumsupport, kama vile mpaka Diamond mwenyewe alipita kumsupport. Lakini sio Diamond tu peke yake. Diamond ni kwamba alichukua ile post ambayo aliiweka Kajala ya tamko lake, ambapo akaja akaposti pia katika page yake ya Instagram. Lakini hakuishia, sio Diamond peke yake alionyesha support kubwa hiyo. Pia vile vile watu wengine kibao walikuja wakaweka tamko kuhusiana na ile issue ambayo aliifanya pale Kajala, kwa sababu Kajala yeye ana tattoo yake, na ile tattoo na ukilinganisha na ile tattoo ambayo iliyopo katika zile picha ambazo zimesambaa ni tofauti, mwili tofauti, na pia vile vile hata ukiangalia zile rasta za ule binti mwingine pale pembeni na rasta za mwanae pia ni tofauti. Kwa hiyo ni issue ambayo kiukweli haikuwa na mashiko kwa namna moja au nyingine. Lakini hiyo post ya tamko langu sio yeye tu Kajala ndo ameiaddress, pia vile vile Diamond aliiposti. Zuchu akiwa kama mwanamke naye pia ilimgusa, akaandika kwamba tunaishi katika Insta story yake. Zuchu akaandika kwamba tunaishi katika nyakati ambazo wanawake si tena, anasema kwamba tunaishi nyakati ambazo mwanamke si tena kiumbe wa kuchezewa na kukandamizwa. Tuwe makini mno. Ni hii mitandao, yes, negative cell but come on, come on now. Akasema kwamba enough is enough. Wewe pia una mama yako, she is a mother for goodness sake. Shame on whoever responsible for this. Yani amesema kwamba yeye ni mama na ni aibu sana kwa mtu yoyote yule ambaye anahusika na hili jambo. Hapa anazungumzia issue ya kusambaza hizo picha na kusambaza hizo habari za uongo. Akaendelea hapa kwa kumtagi Kajala akisema kwamba usiogope kutetea haki yako, sheria ipo itakulinda, stay strong sister. So hayo ni mambo ambayo, huo ni ujumbe wa Zuchu kwa Kajala kwa zile posti ambazo zimesambaa. Sasa ukiachana na ujumbe huo wa Zuchu na Diamond Platnumz pia kumsupport, pia vile vile Amber Lulu na yeye pia akiwa kama mzazi na kama mwanamke amekuja akaposti video ambayo alifunguka haya yafuatayo.
Najua nimezaa na uchungu, najua naelewa. Yaani sasa hivi na kampeni ambayo inaitwa sio kweli, Kajala hapana, hajawahi kuwa hivyo hata siku moja. Tunafanya ujinga ndio, lakini sio hivyo, sio kweli. Naona groups nyingi wanatumia message, groups nyingi wanasema hivi, sio kweli. Yaani haitowezekana, sio kweli. Hajaweza kufanya vitu vile. Mimi nimezaa, mimi najua.
Ya, hayo yalikuwa ni maneno ya msanii Amber Lulu, lakini sio tu Amber Lulu peke yake. Kuna hizi ni upande ambao watu walikuwa wakimpambania Kajala, lakini kuna watu ambao pia vile vile walikuwa negative side ya Kajala, kama vile kuna ujumbe hapa nataka nikusomee kutoka kwake Gigy Money.
Gigy yeye bwana kuna mambo ameandika, na pia nitakusomea pia vile vile ujumbe kuhusiana na Mwijaku. So tukianza na upande wa Gigy Money, Gigy ameandika kwamba BASATA Tanzania amewataja, akasema kwamba simu hazishikwi, kwani mimi sio Mtanzania? Kwa nini haki yangu inakuwa ngumu kuipata? Kisa sina pesa ya kuwapa au? Akaendelea kusema kwamba na namjua mimi najua mimi mnajua mimi napitia nini, mwanangu asomi, kasimamishwa shule, mdada kaondoka, sijamlipa hela ya miezi 4, pango la nyumba sina, nimekuja kuishi kwa marafiki na mwanangu. Je, kuna anayejua? Naogopa hata kukopa, kwani hii vita kama mnanichukia mimi, kama kosa langu nimekubali na nitajirekebisha, na miezi 6 mmenifungia, sasa kwa nini hamniiti tena? Hamniiti tena kama mlivyoniita? Mbona tarehe 5 imepita, mpo kimya au kisa sina hiyo milioni 1? Naitoa wapi wakati sikuwa nafanya kazi? Nimejaribu kwenda Kenya kutafuta pesa, mkaniita mkafanya nimeacha kazi za watu ziharibike ili nisifanye kazi. Naomba akili yenu yoyote, sina hela, sipo sawa, na pia nateseka na familia ambayo inanitegemea. Kwetu mimi ndiyo baba, ndiyo mama, nipo serious kama niko serious sana. Kama nakosea mnisamee, ila jamani inatosha kwa sasa. Nina ndoto na nina maisha ya kuendeleza. Jamani kuweni na huruma na watoto kama mna watoto kama mimi, na wakoseaga sana tu na wanawakoseaga sana tu. Adui wa binadamu ni stress na njaa. Nimemisi sana baba mheshimiwa Mungereza, kwani akitoa cheo chake alikuwa na moyo pia, sio kukandamiza tu. And RIP Mungereza. So hayo yalikuwa ni maneno ya Gigy Money kuhusiana na hizi situation ambazo zilikuwa zinaendelea. Hii nao pia imeibuka kipindi hivi vitu vimetokea. So ukiachana na hilo, Mwijaku naye pia akaja akaandika ujumbe wake akasema kwamba fact, umenifundisha kitu kikubwa sana katika maisha, yani malipo ni hapa hapa duniani. Ameandika hivyo kwa herufi kubwa. Akaendelea kwa kusema kwamba kwa Mungu ni mahesabu tu. Usilipe kisasi kwa mpumbavu, kwani kulipiza kisasi kutafanya na wewe uonekane mpumbavu, kwa kuwa mpumbavu amekufanyia upumbavu. Ameandika hivyo huyu Mwijaku, hii posti ya Mwijaku. Akaendelea kwa kusema kwamba wakati mwingine unamwacha tu aendelee na ujinga wake ili dunia imfundishe. Proud of you, akaandika pale hashtag Konde. So aliweka hivyo, ilikuwa watu wengi sana wametafsiri kwamba alikuwa anatupa kama vile jiwe gizani, lakini watu wengi sana walikuwa wanajua anamzungumzia nani. So na wewe pia ukiwa kama mdau, nadhani hivi vitu umepita pita mitandaoni ukaonana navyo, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.